Lisani wadi qalbi bihaqi nabika Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tuna furaha kubwa kufika hapa Indasakh katika kawanja la Madrasatul Falah Alislamia inayosomeshwa na mwanafunzi wetu, mwanafunzi aliosoma Voi kwa Ustadh Muhammad ambaye yuko hapa, Ustadh Muhammad Abud alisoma kwa mzee wake Ustadh Omar, na tumefika hapa katika katunu mulikuwa katika kumsherehekea na kumfurahikia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili latufurahisha tukiona namna mlivyokusanyika. Alhamdulillah, tunaona wanafunzi, tunaona mamama zetu, tunaona ndugu zetu, tunaona watoto wetu. Daraja tatu tutaziona ziko mamama zetu, ndugu zetu, watoto wetu na wanafunzi, na yote ni katika kumtukuza Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ni fakhri kwetu sisi, haswa tukiona namna mlivyokusanyika, tuona twafurahi na tuona raha sana kuona kwa kuwa mko mbele zaidi kuliko wanaume. Leo tutakuwa na maulidi wanaume, lakini katika fikra yangu sidhani kama watakuwa kuwashinda nyinyi, mtawashinda wao. Na
Swalieni Mtume.
ikidulisha hini yadulisha ni mahaba yenu na mapenzi yenu kwa kumpenda Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu si wengine ni nyinyi ndiyo mlompokea Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika katika Madina. Hii ni kasida mlioitoa, tala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi da. Hii ni kasida ambayo kwamba nyinyi ndio mlioitoa na nyinyi ndio mlomtolea Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi ndio mlompokea Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mlitoka na madufu yenu ama matwari yenu, mkawa mnamfurahikia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alifurahi sana, hata akaona wengine wale Bani Najjar katika wanawake wakamuona Mtume wakamwambia, na huku wanaimba wakisema, nahnu Bani Najjar ya habadha Muhammadun min jar, nahnu jiwari min Bani Najjar ya habadha Muhammadun min jar, yani sisi ni wanawake wa kabila Bani Najjar. Hawa Bani Najjar ndio walompokea Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wanamwimbia Mtume, wanaambia sisi ni Bani Najjar, na kipenzi cha moyo Bwana Muhammad umefika mahali wewe. Mtume akauliza hawa wanawake, je, mwanipenda mimi? Mtume akauliza wanawake hawa Bani Najjar, wakamwambia ya Rasulullah, twakupenda. Mtume aliambiaje? Akamwambia basi Mwenyezi Mungu ajua kwa kuwa na mimi pia nawapenda. Kwa hivyo hii yote ni katika ile daraja mlopawa nyinyi wanawake. Wakampokea kwa shangwe, wakampokea kwa furaha, wakampokea kwa mapenzi makubwa sana, kwa sababu wanawake wakati wa Mtume walikuwa wana shauku, wana mahaba makubwa ya kumpenda Mtume kwa kila namna. Mtume alipofika Madina, wakawa kila mtu anamletea zawadi Mtume, huyu anamletea hichi, huyu mwanamke analetea, mpaka mmoja ambaye akiitwa Ummu Sulaim alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, kila mtu amekuletea zawadi, lakini mimi sina zawadi ila ni mtoto wangu huyu mdogo Anas bin Malik, miaka 5, nakuletea na nakupa zawadi umchukue wewe Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakubali zawadi ya kutoka kwa Ummu Sulaim ya kumpa Anas bin Malik. Nyinyi wanawake lazima kitu muhimu ujitambue.
Na ujifahamu kwa kuwa wewe ni mwanamke, na madamu wewe ni mwanamke, huo utafanya yale mambo ambayo yanamhusu mwanamke. Matatizo makubwa ni mwanamke yeye kuwa mwanamke lakini akajifanya kuwa ni mwanamume. Mwanamke katika Uislamu hajakatazwa kufanya jambo lolote. Mwanamke hajakatazwa kufanya biashara, mwanamke hajakatazwa kusafiri, mwanamke hajakatazwa kulima, mwanamke hajakatazwa kufanya jambo lote, lakini afanye kwa sitaha, afanye kama yeye ni mwanamke, asifanye kwa kuwa yeye ni mwanamke ataka awe mwanamume. Madamu mimi nafanya kazi, basi nitoe katika ule uuke ni mwanamume. Yaani mfano awe waziwazi, awe anavaa masuruali, awe anavaa mashati, awe anaingia kwa wanaume huku na huku, hapo anakaa na wanaume kila sehemu, hapo atakuwa amekosea. Lakini kiwa ni mwanamke atafanya kwa kuwa ni mwanamke, basi atafaulu. Mwangalie mwanamke mkubwa ambaye sote tunamjua ni mke wake Mtume, naye ni mke wa kwanza wa Mtume ambaye ni Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid. Sayyidatuna Khadija huyu ni mwanamke, na huyu ndio katika wanawake bora, na ndio katika wale wanawake Mtume alisema ni katika wanawake wa peponi. Mtume aliwabashiria wanawake wanne akasema arbaun min nisai ahli aljanna, au katika wengine khairu nisai alalamin, yani wanawake bora na wanawake peponi ni hawa wanne. Akaanza akasema akamsema Asia, akamsema Maryam, kisha baadaye akamsema Khadija, kisha akamsema Fatima. Wanawake nyinyi yataka muigize katika kuigiza hawa wanawake wanne hawa, ikiwa ni Asia, ikiwa ni Maryam, ikiwa ni Khadija, ikiwa ni Fatima. Lakini sio mwanamke anataka kujiingiza na wanawake wa ulimwengu. Wewe unataka uwe katika Mrs., yani uwe katika wale wanawake warembo wa ulimwenguni, unajipamba, unajitengeza, unajituma katika mapicha, unajituma katika ma WhatsApp, unajituma katika ma Instagram, unajituma katika ma Facebook, unajituma katika mitandao. Hii ni unakuwa wewe umefanya makosa. Yaani unajitoa thamani. Wewe ni mtu wa thamani. Wewe mwanamke, Uislamu, karibuni wana. Asante sana. Uislamu umekupa thamani. Uislamu umemfanya mwanamke ndiyo dhahabu. Hakuna kitu cha thamani katika Uislamu kama mwanamke. Angalia Uislamu bado kuendelea na wanawake wanne, lakini angalia Uislamu umemfanya mwanamke hali gani? Mwanzo umemfanya mwanamke awe ni mama. Kule kuwa ni mama ndio daraja kubwa sana. Kwa nini awe ni mama, awe na daraja, na kuna baba? Baba daraja yake haimshindi daraja ya mama, kwa sababu Mtume anasema aljannatu tahta aqdamil ummahat, asema kwa kuwa pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Angalia pepo fi jannatin alia, pepo iko juu kabisa, lakini kwa ile cheo chenu na daraja yenu, Mtume ameichukua ile pepo akaiweka chini ya nyayo zenu. Pepo ikawekwa chini. Sasa kuna mafhumi gani? Yaani tumefahamu vipi kwa kuwa pepo iko chini ya nyayo zenu? Yaani kwa kuwa sisi tukiitaka pepo mpaka tuwaangukie nyinyi, mpaka tuweko chini ya maguu. Iko Mtume aseme aljannatu ma'al ummahat, ama aljannatu ala al ummahat, pepo kwa juu ya kina mama, ama pepo kwa pamoja na wao. Lakini asema aljannatu tahta aqdami ummahat. Tena hakusema aljannatu tahta aqdami abai. Sisi mababa tukutajwa, mmetajwa nyinyi tu. Kisha kwa kuwa ni mama ukawa una daraja tatu ambazo za kumshinda baba, japo sisi tuona mababa wana daraja, ndio wakali, ndio wakubwa, ndio wanaotoa hela, ndio wanaosoma, lakini kidaraja ya kimtumi, kwa kuwa mwanamke mama ana daraja tatu kumshinda mwanamume. Mtume aliulizwa haswa na sahaba, Man ahaqu nasi bisobati ya Rasulullah, yani sahaba mmoja alimwambia, mimi nimsikize nani? Nani anastahili zaidi nimsikize? Mtume akamwambia ummuka, mamako. Hiyo ndio daraja ya kwanza. Kisha akamwambia pili, akamwambia ummuka, mamako. Kisha daraja ya tatu ummu. Yani sahaba anamuuliza Mtume ataka mtu wa kumtumikia zaidi. Mtume akamwambia mama, kisha akamwambia mama, kisha akamwambia mama, kisha wanne thumma abuka. Yani baba akawekwa daraja ya nne, akawa ni daraja ya nne ya babako. Hasa mama, nyinyi watoto lazima muwathamini sana mama zenu. Sisi lazima tuwathamini, na mama ni mama, hata akawa vipi, ikiwa ni mbaya, ikiwa ni mzuri, mamako ni mamako, lazima mpe heshima. Angalia matatizo watoto wa kike wakiwa wadogo huwa wanampenda sana mama yao na mama yao anawapenda, lakini wakiwa wakubwa hawa watoto wasichana wanawake wanaanza kupingana na mama yao, kwa sababu ule mama hataki yale mambo ambayo kwamba wao wanafanya. Lakini mama ni kiumbe ambao kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba kwa huruma, amemuumba kwa imani, amemuumba kwa kuchukua uzito. Leo tufikirie sisi, nyinyi mamama mumetuzaa, hamkutuzaa kimara moja, mumechukua uzito wetu katika matumbo yenu, mmechukua miezi 9. Leo wewe miezi 9 umebeba kitu ndani ya matumbo, hujui ni binadamu, ni mnyama, ni jiwe, ni nani, umebeba. Tena kila siku zikenda, ile mimba inazidi kuwa kubwa zaidi, na kila ikenda na yale machofu na yale mazito yanakuwa makubwa zaidi. Si machezo. Mpaka wewe unabadilisha tabia kwa sababu ya yule aliyokuwa matumboni kwako. Ndio utamuona mama mwida anabadilisha tabia kana mimba, mume anampenda, anamchukia, nyumba anaipenda, anaichukia, eh? Yaani anabadilisha tabia yake, kitu ambacho kwamba si kizuri anaona kizuri. Leo pengine utamwona mtu mama ameshikwa na mimba, hakuna chakula anachokipenda kama ile makaa yale ya moto haya. Yale makaa ndio hata anafanya chakula kizuri, ama sivyo? Hata anakipenda kila sana, anakula makaa, hata hana habari kama. Hakuna kitu anachokipenda kama ile harufu mbaya. Bali wengine hata utastaajabu, samahani, lakini anapenda ile kinyasi cha kuku kile, anasikia raha kila. Samahani, lakini si nyinyi, wengine. Mume anapendana, lakini akishashikwa na mimba anamchukia. Watoto anawapenda, ashakushika mimba yani ile mimba inamchukia na inamfanya wahnan ala wahn, yani inampa unyonge. Yote nini? Ni ile iliyoko matumboni kwake. Tena ile iliyoko matumboni, kile anachokula yeye ndio ile matumboni anachokula. Na hakuna mahali pagumu kwa mwanamke kama wakati anapozaa. Wenyewe wanazuoni nasema mwanamke akiwa anazaa huwa ile kaburi yake iko wazi, yaani huwa katika hali ya hatari ya hayat ama wafat, ima ni kufa. Hii ni kazi ngumu sana bwana, kwa sababu mpaka Mwenyezi Mungu afanye kazi yake. Ndio kwa Mwenyezi Mungu anasema thumma sabila yassara, kisha ile njia Mwenyezi Mungu akaifanya sahali. Si machezo kuzaa, hakuna uchungu kama kuzaa. Na kule kuzaa kumefanya uchungu kwa hikma gani? Kwa nini sifanye mwanamke azae tu kwa raha, kwa kucheka, analia, eh? Kwa sababu ule uchungu ndio ile imani yake izidi. Kwa sababu leo kama mwanamke atazaa kwa raha, angelikuwa hana imani. Ule uchungu unaopata ndio raha, na ule uchungu kila ukiwa zaidi, imani ndio inakuwa zaidi. Mtoto huyu ni mzaa kwa taabu sana, basi tunampenda sana. Huyu hata amemzaa hivi hivi tu hata, eh? Yaani ile imani ya kuzaa. Tena baada ya kuzaa uanze sasa kumlea ule mtoto, uanze kumnyonyesha, eh? Mtoto anasikia njaa, chakula chake, maji yake ni wewe mnyonyeshe, kila saa mnyonyesha, wamfanya hivi, wampa chakula. Angalia unasumbuka namna gani katika kulea watoto. Hakuna anayesumbuka kama mama. Mama ndo anasumbuka sana. Mtoto akiingia chooni, Yeye ndo anamsafisha mtoto akiwa mgonjwa. Mtoto akiwa mgonjwa anakuwa mgonjwa yeye. Mtoto kama halali basi yeye halali. Mtoto kama hali chakula basi yeye. Yani yale mambo anaopata mtoto wako ndio unaokuwa na wewe, yote ni imani. Kwa mama ana daraja kubwa sana katika Uislamu. Kisha wewe umekuwa ni binti, ni mtoto wa kike, na mtoto wa kike pia ana daraja. Mtume asema man ala jariyataini hata tudrika dakhaltu jannata wa huwa kahataini, au dakhaltu jannata ana wahia kahataini, yani mwenye kuwa na watoto wawili wa kike akawalea mpaka wakawa kubwa, kisha akawaozesha, basi Mtume anasema wewe utaingia na Mtume peponi bega kwa bega. Je, raha iliyoaje wewe uingie peponi bega na wewe ukaingia na rais tu kwenye ofisi utasikia tumeingia pamoja bwana. Kuingia ndio nini? Lakini uingie na mtume tena uingie peponi, uingie ofisini, wale uingie katika stage uingie peponi. Kwa hii ni pia ni daraja. Kwa nini mtume aseme man ala jariyataini, aseme man ala waladaini, eh? Aseme mwenye kulea watoto wa kike, asiseme mwenye kulea watoto wa kiume? Kwa sababu watoto wa kike ndio wana kazi zaidi, watoto wa kike ndio amana zaidi, kwa sababu kuharibika mtoto wa kiume na kuharibika mtoto wa kike, yani mtoto wa kike anaharibika haraka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke, nyinyi samani, mnadanganyika haraka. Leo watoto kama hawa wakipata mwanamume, mwanamume akimwambia mimi nitakuoa, basi ashamaliza, atanioa, atakuwa mchumba wangu, kumbe aweza kukudanganya. Atamwambia nitakuoa, kumbe hamuoi mchana wala usiku. Atamwambia nitakuoa, kumbe ataka kumharibu, anamharibia maisha. Na hakuna kitu kibaya ambacho kwamba kinachofanyika kama anapomharibu mtoto wako wa kike, waliyadhu billah dhalika, anakuja akamtia mimba, mimba ambayo kwamba si halali. Je, itakuwa hali gani? Mwanamume ashafanya, mwanamume haingii mimba, lakini mtoto wako ataingia mimba, mtoto wako ataibika. Yeye haibiki, ataruka, mimi hata sijui kamu nini, lakini maskini mtoto wako atakuwa ameaibika, atakuwa amekuaibisha, amemwibisha baba na mama, ameibisha nyumba yenu. Kwa kulea watoto wa kike kwataka kulee vizuri sana. Uislamu baada ya kufanya mama na kufanya mtoto umemfanya ni ndugu. Angalia Mtume asema inna manisau shaqaiku rijal, yani hakika wanawake ni ndugu zao wanaume. Nyinyi ni shaqaiq. Unajua maana shaqaiq Kiarabu? Hii ni jami taksir, shaqikatun shaqaiq. Maana shaqaiq manake ni ndugu yako baba na mama. Nyinyi ni ndugu zetu sisi wanaume, baba na mama. Ndio kuona Mwenyezi Mungu katika hikima zake akamjalia Hawa ambaye ni mke wa Nabii Adam. Adam hakumzaa bali alimtoa, alitoka. Yani wewe mwanamke asili yako ulitoka katika ubavu, yani katika mbavu ambao ni mbavu ya Nabii Adam, yani ulitoka ubavuni. Nabii Adam alikuwa amelala, akishtuka akaona mwanamke Hawa, akamwona mwanamke. Ndio Mwenyezi Mungu katika ile hikma hakumjalia Adam akamzaa, eh? Hakumjalia Adam akamtapika, hakumjalia yani Hawa akatoka chini akatoka ubavuni, yani ni kama watu ndugu moja, yani yuko ubavuni mwake. Kwa nyinyi mkawa ndio ndugu, na Uislamu ukawapenda sana. Angalia katika masala ya farai, masala ya kurithishwa mwanamke, Uislamu mwanamke unampa fungu zaidi kushinda mwanamume. Japo angesema lakini ni mwanamume anapata mara mbili, mwanamume ile mbili yake sio moja yako. Wewe unapata moja, lakini ule mwanamume ile mbili aliyopata lazima akutumikie na wewe, akupe chakula wewe na moja yako inao. Ile ile mbili yake akioa ampe na mwanamke. Kwa na wanazuoni wamechunguza katika masala ya farai, masala ya kugawia mwanamke, wakasema mwanamke katika kugawia masala faraidhi 32 ya mwanamke, wakasema katika masala 32 basi masala manne ndio mwanamume amepata nyingi, lakini masala mingi mwanamke amepata nyingi. Wewe una thumun, Yani thumuni, yani wewe katika mali yote ya mume wako wewe una fungu moja. Changamoto ambayo kwamba zinazowapata wanawake walioolewa na haswa wanaume wenye kuongeza wake. Leo kuna wanaume wameoa wanawake ama wake wadogo, wale wake na wale wanawake wakubwa wamewatupa, wamewadharau. Leo tukiuliza hapa, kuna wengine atakwambia mimi mume wangu sijamuona miezi 6, wengine mwaka mmoja sijamuona. Mimi mume wangu halali na mimi, mimi mume wangu ananitukana, mimi mume wangu ameniolea. Katika Uislamu kuoa hakukatazwi, lakini kuna sharuti za kuoa, kuna hukumu za kuoa. Mwanzo katika kuoa ni kufanya uadilifu. Je, sisi tunaoa wake wa pili twafanya uadilifu? Twafanya usawa? Mwanamke akishakuoa, mwanamume akishakuoa mwanamke mwingine, yule mkubwa anamsahau tena, badala ya kumwita mke wake anambadilisha jina, anamwita mama wa watoto. Ati mama wa watoto, mbona hajiti baba wa watoto? Ushasikia? Ushasikia? Tena na wewe mke hujamwita mume wako hata siku moja, njoo baba watoto, hata siku moja hujamwita, ushamwita. Lakini yeye njoo mama watoto, mama watoto kwa nyumbani, maana umefanya wewe kama ule bata ule. Kazi yako ni eh? Yaani kazi yako ni kulea tu. Kuoa kuna sharuti zake na kuna namna zake. Ndio hapa tunakumbuka kisa kimoja, mwanamume alioa mwanamke, lakini kwa bahati mbaya yule mwanamke akawa hazai, hapati mtoto. Wakaishi maisha hayo mpaka ikafika siku yule mke mwenyewe akamwambia mume wake, mume wangu nakuomba, mimi sizai, nataka wewe uoe uzae. Angalia wanawake hawa. Hata ule mke wa Nabii Ibrahim akiitwa Sara, Sara alikuwa hazai, akapawa msichana akiitwa Hajara. Hajara ni msichana ambaye anatoka Misri. Alipopawa ule msichana Hajara, huyu Sara mwenyewe akamwambia Nabii Ibrahimu, Hajara nakupa wewe. Basi Nabii Ibrahimu akachukua. Kwa bahati Hajara akapata mimba, yeye hakupata. Ewe Sara akaanza tena, wajua tena wivu tena. Ye mwenyewe amempa mwanamke, sasa tukataka sipate mimba wewe. Akaanza kupiga vita mpaka ikabidi Mwenyezi Mungu amwambie Nabii Ibrahimu, sasa nyumba ishakuwa moto. Unajua nyumba ilikuwa baridi, lakini sasa kushakuwa moto hapa, takuwa hakuna amani. Maana wenye amani ya nyumba ni nyinyi. Ama mjui kama nyinyi ndio mnaleta amani. Mkitaka vita katika nyumba ni nyinyi, mkitaka amani nyinyi. Mnaweza kufanya kila kitu kwa mwanamume, kama jana nilivyosema darasa ya Idamko. Kwa kuwa mwanamke anaweza kufanya mume asilale, asinwe, asile, asitulie, asicheke, awe na dhiki, asikae, asisimame. Nyinyi mnaweza kufanya. Mnaweza kufanya mwanamke akalala, mume akalala, akanwa, akatulia. Maana nyinyi mkitaka litaskunu ni nyinyi. Akatolewa Hajara baada ya kuwa ashapata mtoto na Sara ashakuwa na wivu, akapelekwa sehemu za Maka kwa kiswa kirefu, lakini alhasil Hajara kwenda Maka, na ndio mtu wa kwanza alokaa Maka ni Hajara, na ndio mtu wa kwanza aloona maji ya Zamzam ni Hajara. Kwa hiyo sharafu yenu nyinyi mpaka kwenda Maka itwa Ummul Qura, mama ya vijiji. Yani yule Maka yenyewe ndio mama, kwa sababu nyinyi mama ndio mmepata ile Zamzam. Huyu mwanamke akamwambia mume wangu, mimi naona wewe uoe. Mwanamume akakataa, akamwambia la, mimi siwezi kuoa. Kwa sababu akamwambia mimi najua mashakili yenu, najua matatizo yenu, najua mtabadilika, najua wivu wenu. Akamwambia nimekupa ruhusa mwenyewe, oa na mimi ni radhi. Akakataa. Kwa hisani yako basi, kama nataka nioe mimi nitasafiri, na nikisafiri nitakwenda kuoa mwanamke ambaye kama mimi simjui wala wewe humjui. Wasemaje? Vizuri, nenda. Na mbakte si wanaume kupata mke wako ambaye oa, basi atandika ulale. Nani atatoa ruhusa mume wake aoe hapo? Yuko? Ha? Na ni sawa, inna Allah kataba alghirata ala nisa, Mungu ameandika wivu kwa wanawake. Mwanamke yote asiokuwa na wivu si mwanamke.
Ona, wivu ndio sifa yako na ndio sifa ya mapenzi, kupenda mume. Kila mwenye wivu wa mume wake ndio ampenda mume wake, kila sio na wivu hampendi. Lakini ule wivu sio ni mwisho eh. Wazungu wasema sio ni too much eh. Wewe na wivu paka wewe ni jivu sasa. Ah, atakuwa sawa. Ule akamwambia basi acha mimi nisafiri nioe. Akamwambia sawa. Ule mwanamume akaenda pa kwenda, baada ya kwenda akarudi. Aliporudi nyumbani mke hayuko. Mke ametoka. Amekwenda shughuli zake. Ule mwanamume akaingia chumbani, akaweka kitu fulani, amevaa leso na kanzu, amesimama. Ule mwanamke alipokuja, ule mwanamume akampiga makamama, akamwambia hongera, nimeshaoa. Ushaoa eh? Mke uko wapi? Akamwambia mke uko ndani huko. Ewe. Akamwambia sawa. Mume akasema nenda kazini, mimi kufanya kazi. Akaenda kazini, aliporudi nyumbani mke wake iangalie yeye mwenyewe mwambia oa, ni radhi, sitokuwa na wivu, sitomuhusudu, mida mbadilika. Akiingia tu ameanza kulia tena, modaro na kulia nyinyi, samahani eh? Mkienda mazishini ama zikoni kufiwapo wana darasani, mnapiga mastori, mnacheka pale amekufa maiti uko pale, unaingia mnalia mara moja mnakontrol. Mwanamume hawezi, mwanamume kulia kikweli hawezi kulia tale kiongo, lakini nyinyi kulia kama switch tu mnawasha tu mnawasha mnazima, bana, mnaweza kulia, mnaweza kucheka, mnajikontrol. Sisi hatuwezi. Na kulia ni faida. Wale watu wa psychology binafsi wasema mwanamke anaishi sana kwa sababu ya kulia na mwanamume anakufa haraka kwa sababu halii. Mupo? Wala siambii wazee mwanze kulia na nyinyi. Kule kulia ni kuongeza nguvu za mwanamke. Wala tukwambii uanze kulia wewe kama ndege, kila saa analia tu. Akalia. Ule mwanamume akastaajabu sana. Akamwambia mke wangu unalia nini? Akamwambia si hoyo mke uliomuoa. Mke gani? Hoyo uko ndani. Ana nini? Mke mkorofi, amenitukana, amenipiga, hana maana. Umekwenda kumokota wapi? Umemokota maana njala taka umekota. Si mke uliomuoa. Ule mume akasema la haula. Mume akasema kweli nimekosea, sikuoa mke hasa. Ngoja lete fimbo. Ndio mtia adabu wewe. Yeye kumbe akenda akianza kumpiga, kumbe alikuwa ni mchungi tu ule ukoa, ameufanya kama mwanamke tu. Amefanya shikila mwanamke, amefanya una kifua na maguu na kichwa, ameweka kama boli kichwani mwana kichwa, akipiga na mtungi avunjika tu. Ambaye mke wangu, mbona unasema uongo wewe? Umesema kutukana, umesema amekupiga. Amesema ay boy. Ni mdoni tu atakupiga vipi ndani? Ule mwanamke akawa hana la kusema. Akamwambia mume wangu, sikiza, ukiweza ni uchungu hata kama ni mdoli pia. Una uchungu tu. Hata kama ni mdoli, lakini una uchungu, hebu fikiria bwana. Yaani uone vile namna gani ile wivu. Na ndio wakati wa Mtume kukawa maisha ya Mtume alipokuwa na Khadija peke yake, Mtume alishikwa amani. Lakini alipoanza kuoa tena Sauda, Aisha, nani tena, hapo ndo wivu kaanza tena. Ika tena Sayyidatina Aisha ndio katika wivu katika wake za Mtume alikuwa na wivu sana ni Aisha. Tena mpaka mwenyewe ajista, kuna Aisha hapa sio? Yeye alikuwa na wivu hadi ya mwisho. Mpaka mwenyewe Aisha mwenyewe anajistaajabia, sema mbona mimi na wivu sana? Maka Aisha alikuwa na wivu mpaka mtu aliyokufa, ana wivu wa Khadija na Khadija amekufa. Wala hakumuona. Tena mwenyewe sema mimi na wivu wa Khadija wala sikumuona, lakini basi tuna na wivu naye. Hata siku moja ilikuwa nyumbani kwake kuna mke mpaka wakati wa Mtume, wake za Mtume wakagawanyika, wakaa kuna pati mbili, kuna vyama viwili vya upinzani na cha utawala, cha mapinduzi na kinginevyo. Aisha wakati mmoja yuko nyumbani akaletewa Mtume chakula kutoka nyumba nyingine. Alipoletewa, maana Mtume katika sifa yake hakuoa kwa siri hata mke mmoja, kila naona wazi. Na ndio mimi wanaume nawaambia wacheni kuoa kwa siri, oeni wazi. Madamu umeamulia Umeamua kuoga basi avule nguo tu, oge shauri zako. Ati naficha mke wangu. Sasa mficha nini? Akijua ndo utazijua hapo hapo. Ndio utajua balaa ziko wapi. Utajua hapa ni ndasaki ama ni ndarasi hapa. Utajua hapa ni kwenye muundo ama kwenye kichwa. Sio mwenyewe ndo unataka hizo siri zako. Kile chakula kilipoletwa, Sayyidatuna Aisha alipoona lile dishi ama lile bakuli la ukoa, Sayyidatuna Aisha alipoona, natoka wapi? Akaambia natoka kwa mke wa mtume fulani. Alikuja akalipiga kiki lile dishi na chakula cha piga likavunjika na mbali. Mtume akasema gharat ummukum, gharat ummukum. Mtume akasema mameno ana wivu, mameno ana wivu. Mtume akamwambia Aisha, chakula ni changu mimi nimekisamea, lakini bakuli ni la watu, kwa hivyo lazima wewe utalipa bakuli. Mtume akaenda akamwambia mtumishi, kachukue bakuli jikoni, alafu mpate huyo ende nalo. Maana hii wajua, ukiwa na wivu ujue control, kwa sababu kuna wengine walishikwa na wivu kuona mume wake anaongea na simu, akachukua simu ya ghali akaenda akaivunja na mbali, hata amekasirika. Kwa nini akaongea? Na sisi wanaume pia tujue namna gani, ukiwa kwa mke huyu ni mke huyu tu, ukiwa kwa mke ule uwe ni mke ule, lakini sio wewe uko na mke huyu kisha tu unazungumza na ule, uko na huyu kisha alafu unamtumia message ule. Je, huyu ataona vipi? Tuko kitandani mimi na wewe, mkumbuka ule, kwa ule mkumbuke ule. Lakini wanaume utaona sana anafanya hivyo, akiweko kwa mke mkuu anamkumbuka mke mdogo, lakini akiweko kwa mke mdogo hamkumbuki mke mkubwa, ama sivyo? Ndivyo sivyo? Sivyo? Ndivyo. Basi hiyo haitakikani. Kila mtu umpe haki yake, kila mtu umpe. Mtume alikuwa akiwapa siku, kila mwanamke ana siku yake na hakhalifu kula, kulala, kufanya mambo yote. Wewe fikiria, Mtume anaugua maradhi yake ya mwisho kutaka kufa, asema huko kwa Maimuna, anawaita wake zake wote. Maana Maimuna ndio mke wa mtume wa mwisho, na ndio ajabu. Maimuna na ajabu moja, ndio mke wa mwisho aliomoa mtume na ndio mke wa mwisho aliokufa mtume. Na ajabu yake nyingine, pale paitwa Saraf alipomuoa na ndio alikufa hapo hapo, yaani siku fulani alikufa hapo hapo, make mahali alipoolewa ndio alipokufa Maimuna. Hata watu wakienda Maka wanakwenda kumzuru kaburi lake. Mtume ni mgonjwa, angalia, mtume mgonjwa, akawaita wake zake wote, akawaambia mimi naugua, lakini naomba nikaugue kwa Aisha. Maana mtume asema mimi nafanya uadilifu, lakini kuna ile ambayo kwamba siwezi kufanya uadilifu ni yale mapenzi. Mapenzi yajua hayana uadilifu eh? Mwenyezi Mungu asema fala tamilu kulla almaili, basi yani usimpende mwanamke mpaka wewe ukakosa ile mezani, ukawa sasa wewe hutambui tena, umerengwa, umeshikwa na wazimu, kwa sababu unajua mwanamke anaweza kutia wazimu ama hujui? Mwanamume hawezi kumtia wazimu mwanamke, lakini mwanamke anaweza kumtia wazimu mwanamume. Hata kuna mmoja Mwarabu anaitwa Majnunu Laila, Majnunu kishaa cha Lela, kishaa cha Lela, sio kuna Lela hapa. Yani mtu alipenda mwanamke mpaka akashikwa na wazimu, mpaka akaugua, akahutunga mashairi hajifahamu. Mwisho alichukuliwa akapelekwa Maka kufanya ibada ili aombe katika Alkaaba Mungu amtoe mahaba ya Lela. Basi alipokwenda katika Alkaaba sema Mungu nizidishie mahaba ya Lela. Aliomba mahaba. Wajua mwanamke akikupenda ni balaa, akikuchukia ni balua. Sasa sio ataka ipi? Ataka balaa, ataka balua. Akikupenda sana atakusumbua sana, akikuchukia sana atakusumbua sana pia, kwa sababu akikupenda atakuwa hataki utoke, hataki ufanye hili, hataki ufanye hili, akikupenda. Na akikuchukia basi ataka usirudi, hata kwaja sambwa. Ndio leo wenyewe anakuambia mwanamke akikupenda anakuwa kama tausi ule. Mnamjua tausi eh? Ule mnyama mzuri, anajiringa, anajisheuza, anajisheua, hapa anakupenda.
Lakini akikuchukia anakuwa kama ule ndege mmoja anaitwa mbuni, anafanya hakuoni kamwe. Kwa hivyo Aisha, Mtume akaomba wake zake kuwataka kuugua kwa Aisha. Mtume wake akaridhika, akaugua kwa Aisha. Mmoja akakaweza Mtume akiitwa Sauda. Sauda alikuwa ni mtu mzima sana. Mtume akasema huyu siwezi kumtimizia haki yake. Akamwambia Sauda, nataka nikuache. Unasemaje? Sauda akamwambia mimi usiniache, hata kama utakuja kulala kwangu, mimi nataka niwe mke wako peponi. Sauda akasema ile siku yangu nampa Aisha. Mupo? Ile siku yake yeye, Mtume akawa Aisha na siku mbili, siku ya Aisha na siku ya Sauda. Je, wewe uko tayari kumpa mume wako? Bana, nakupa ruhusa, nenda kwa hoyo. Sharia, ukioa mwanamke, ukioa kama wewe una mke, ukioa msichana mwanamwali hajaolewa, sharia umpe siku 7. Ukioa mke mkuu, sharia umpe siku 3. Yote make yule mke ajue kwa umeoa. Sijui mmenielewa hapo? Hii ndio sharia. Lakini Mtume akawa yeye ako kwa Sayyidatina Aisha. Sababu Sayyidatina Aisha, kwa nini Mtume akampenda Aisha zaidi? Kuna kitu gani kilifanya Aisha akapenda? Kuna sababu nyingi. Sababu moja, Sayyidina Jibrili alimletea kitambara cha hariri, kuna picha Sayyidatina Aisha. Na sababu kubwa Mtume kupenda Aisha, kwa sababu Mtume kimpenda Abubakar na Abubakar kimpenda Mtume. Yaani yale mahaba ya ukwe yamezidi, ndio akapendwa zaidi. Na sababu nyingine ambayo kwamba alikuwa akimpenda ni kwa kuwa Aisha alikuwa ni mdogo katika wake za Mtume. Mtume alimoa Aisha ni mdogo sana. Wajua alifunga ndoa na Aisha akiwa na miaka 6. Maana si nani hapa miaka 6. Harusi ikafanywa Aisha akiwa na miaka 9. Ndio akawekwa kapambo, akawekwa kitini, ndio akawa ni mke. Wala hatumaanishi hivyo na sisi wanaume tukafanya hivyo, tufanyeni jamaa. Ile wakati wa Mtume na ni khaswaisi ya Mtume na ni umbo lenyewe la Aisha lilikuwa la kubali miaka 9 awe ni mke tayari. Lakini wanawake hawataki hivyo. Mwanamke angalia, asiwe mkubwa sana wala asiwe mdogo sana. Kuna bwana mmoja, nikimalizia, bwana mmoja alisema mimi nataka kuoa, mimi nataka kuoa. Akashawiri watu, je, nioe ama nisioe? Wengine wanambia oa, wengine wanambia usioe, wengine wanambia oa, wengine sasa kaa sijui nioe nisioe. Makajua kuoa ni raha na kuoa ni taabu. Hakuna maisha mazuri ya mume kama kuoa, lakini katika kule kuoa kuna mtihani wa kukaa na mwanamke. Ni mtihani kukaa, ze tabia kuchukuana, mtu mkashikana, mkatukuliana. Makajua tena mwanamke, kuna wanawake sampuli 3. Kuna mwanamke, mwanampe, mwanamuogope. Kuna mtu wao mwanamke akawa ni mke wake tu, na kuna mwingine mwanampe, maana mwanampe kila saa anataka kupewa, kila saa anakuomba, taka hela, taka hela. Kama una ile ATM wewe, mume wangu taka hichi, akitoka nje ataka hichi, huyo. Na kuna mwanamke mwanamuogope, maana mwanamche, maana ukimwona muogope. Kuna wanawake wengine huwaotisha waume zao na waume akafanya nini, akatishika. Hasa huyo wengine waambia oa, wengine sio. Akasema sasa mimi nimeuliza watu 99, huyo ananiambia nioe, huyo ananiambia sasa nitauliza mtu wa 100, akiniambia nioe nitaoa, akiniambia sioe sioe. Nitakaye kumuona mwanamume nitamshauri nioe sioe. Basi katika kutoka akaja akamuona mwanamume amevaa nguo chafu, amechukua na fimbo. Ile fimbo ameiweka kama kufanya kupanda mnyama, kupanda farasi ama kupanda bodaboda namna hiyo. Yaani anapiga ile fimbo anafanya kama ni punda yule. Twende, twende. Amefunga na kamba sasa. Yule akasema mimi nimetukua ahadi, nikimuona mwanamume nitamuuliza. Sasa ngoja nimuulize huyu, japo ni kishaa hana akili. Unajua mara nyingine wandazimu wana akili. Mtume anasema khudhil hikmata lam nafai majanin, chukua hikma japokuwa ni kwa wandazimu, maana mara nyingine ule wazimu pia hufaa. Akasema ngoja nimshauri huyu. Akamwambia mimi nataka kuoa, wanipa shauri gani wewe? Ule akamwambia laka wa alaika, la laka wala alaika. Basi akamwambia maneno matatu, laka wa alaika La laka wala alaika. Nini maana? Kama mwenyewe akasuta farasi wake yule kaenda zake. Yule bwana akaenda wanazuoni, akamwambia mimi nimesema nitauliza watu, mtu mmoja anaambia ndio ama sio. Nimepata mtu amenipa tanawili, sijui kuitandua. Anambia laka alaika la laka wala alaika ni vipi? Ule mwanachuoni akamwambia mwanzo wajua ule nani? Akamwambia simjui. Akamwambia ule ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa anataka kufanywa kadhi. Basi akaona mimi siutaki ule kadhi, akaamua ajitie wazimu, ajitie kishaa ili asiwe kadhi. Watu wa zamani kwa hataki kuwa kadhi, kwa sababu kadhi ni kazi. Alimamu Abu Hanifa alitiwa jela akahula mboko kwa sababu amekataa kuwa kadhi. Akaambia lakini ameniambia maneno laka wa alaika la laka. Akaambia hayo maneno yana hikma sana. Amekwambia wajua maana laka, maana laka ni juu lako, laka ni wako, laka ni milki yako, alaika juu yako, la laka wala alaika, yani si wako wala si juu yako. Akaambia maana yake nini? Akamwambia ukioa hiyo laka maana ni wako, ukioa mwanamke mdogo basi ni laka, yani atakusikiza vile unavyotaka wewe, maana ni wako wewe. Ukioa mwanamke ambaye kama ana watoto basi ni alaika. Hasa tena itakuwa tena taanza kubishana bara watoto, mwida wapenda watoto hawa, watoto wangu wapendi. Mwida jua tena hasa wewe mume ukiwa na watoto na ukiwa na watoto tena itakuwa kama mechi za mpira sasa. Itakuwa wewe wapenda hawa, wewe wapendi hawa, itakuwa tena. Akaambia huyo ndio alaika. La laka wala alaika ni yule mwanamke aliolewa hakuzaa. Sasa hapo ni bahati, ima atakuwa ni wako ama atakuwa ni juu yako. Yani mwanamke, nyinyi radhi zenu ziko kwa ume zenu, na mkitaka pepo iko kwa ume zenu. Hufai kuomba talaka kwa mume wako. Ayu mamrati sala zauja talaka min ghairi mabasi faharamun alayha raihatu janna. Mwanamke yote aliomba talaka kwa mume wake pasi na kosa lolote, pasi na hatia yote, basi pepo kwake ni haramu. Harufu ni haramu. Licha pepo yenyewe akwamba haramu ala aljanna raihatu, na hakuna harufu kali kama harufu ya pepo. Harufu ya pepo umbali wake inafika mwendo wa miaka 500, yani ndio harufu ile mbali. Basi wewe utakuwa mbali ya pepo miaka 500. Hufai kuomba talaka ila ikiwa kuna sababu ya kuomba talaka, na katika sababu isiyo sababu kwa kuwa mume wako ameoa, hiyo si sababu. Sababu mume hakupi chakula, sababu mume hakuangalii, sababu mume halali na wewe, sababu mume amekukimbia, sababu mume mambo hayafanyi kazi tena, mashini zote zimesaki, majua tena hapo. Kwa muhimu wanawake, usiombe talaka na mwanamke yote. Wayuma mrati matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, na mwanamke yote aliyekufa na mume wake uradhi na yeye ataingia peponi. Kwa hivyo pepo yenu ni kwa waume zenu, na wanaume pepo yao ni kwa mama mazao. Sasa hapo tutaangalia, tumerudi hapo hapo kwenu, saa mudori sakat, yani ule mshali wa kuzungua bedri pale pale. Mke pepo yake ni mume na mume pepo yake ni. Kwa hivyo tumerudi hapo hapo kwenu. Basi inshallah naona haya yametosha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwenyezi Mungu ape kheri za duniani na akhira. Wasokuwa na waume Mungu ape waume wa kheri. Wasokuwa na watoto wapate watoto wa kheri. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie. Waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu ape afya. Waliokuwa na shida Mwenyezi Mungu awatatulie. Wasiosikizana na waume zao Mungu ape masikizano. Waliokimbiwa na waume zao Mungu awarudishe. Mwenyezi Mungu ape kheri za duniani na akhira. Atutie peponi sute, atusamee madhambi yetu, atuondoshee balaa, atuepushie hasadi, atuepushie seri na wachawi na majini na mashetani na mikasa yote Mwenyezi Mungu atuepushe. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu watusikize, waume zetu watusikize, tusikizane, tupendane, tuchukuane, tuzidi kumpenda Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu mpaka peponi. Tuswalini, tufanyeni ibada, tutoeni sadaka, majumba yetu yawe ndio ya kutuliza roho zetu. Na wale wabaya Mungu aepushe, na wale wenye shari Mwenyezi Mungu aepushe, na wenye kutaka kuvunja ndoa za watu Mwenyezi Mungu aepushe nao. Naona haya yametosha. Walafu minkum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Akina mama, watoto wangu, wanafunzi, haya hizi ni nasaha za Habib Sharif Jafar As-Sadiq, naomba tukazitumie, na haya ndio maulidi. Baada ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haya basi tukayatumie kama alivyosema. Amezunguka kwenda kwenda, lakini kumbe pepo mwisho kabisa akaja akafungia pepo, lengo pepo iko chini ya mama zetu, lakini kumbe pepo ya mwanamke iko chini ya mume wake, maana iko chini ya toa, tukawatwii waume zetu. Haya ndio maneno Sherifu ametueleza. Lakini kwa kumalizia kabisa kwenye utambulisho, kuna wageni wameingia baada ya Sharifu kuingia hapa. Hawa unayoona hapa waliokaa, ukiwacha wageni wa kwanza na wa pili, ni wageni waliotoka Nzega, wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliposikia tu Sharifu anakuja, basi nao wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah na sisi tunaposikia mahabaibu wanakuja tuhamasike ili tukapate dua. Wakati anayefuata hapa ni ndugu yetu Abasi, ni kaka yangu kutoka Babati, na mwisho kabisa ni mzee wetu katika wazee wa msikiti huu wa Anisa inshallah wa hapa Indasaki. Inshallah kubwa sasa la maana kabisa, bila ya kuchelewesha muda, na ili akina mama mrudi mkaendelee na majukumu ya kifamilia, tupate dua kwa Sharifu. Ya mwisho kabisa, kila mmoja aweke nia yake. Hapa ndio kinachotakiwa, kila mmoja atalipwa kutokana na nia yake. Tutamkabidhi, tutamrudishia maiki atuombee dua kwa kila mmoja kwa nia yake, halafu tutawanyika nasi tumpe nafasi akapokea zafa na hatimaye kuandaa maulidi ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kina baba usiku inshallah. Sharifu, tunakuomba tena tukurudishia maiki na hatimaye utuombee dua, na kina mama wako makini sana kukusikiliza inshallah.
Inshallah, sasa ndio wakati wa mwisho wa kuomba dua. Tuomba dua kwa sababu tumefanya jambo zuri la kumsifu Mtume na kumswalia Mtume na kumtangaza Mtume na kumfurahikia Mtume na kukaa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa inshallah tunaomba mutie nia zenu nyote, kila mtu yale yaliyoko ndani ya moyo wake basi ayataje na ayakumbuke. Ikiwa ni mazuri amwombe Mungu ampe, na kama ni mabaya maovu basi amwombe Mwenyezi Mungu amwepushe nayo. Kwa hivyo tunawapa dakika mbili, kila mtu atie nia zake, kisha tusome dua na Mwenyezi Mungu inshallah atapitisha kabuli. Kabuli iko madamu tumemsifu Mtume na tumemsalia Mtume, kabuli haikosekani inshallah taala. Inshallah tutasoma wal asri na lilafi na qul a'udhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Lilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amana min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Alhamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Hamzati ya Fatha.
وحبيبنا مولانا محمد المصطفى الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودائها وأفدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام واخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفحش ما ظهر منه وبطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwatil matin.
Wa ya rahim al-masakin wa arhamar rahimin. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa arhamar rahimin. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa arhamar rahimin. Allahumma ahdina bihudak waj'alna man sar fi ridak wa la tuwalina waliyan siwak wa la taj'alna man khalafa amraka wa aswak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiraqil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa afdalihi bi rahmati wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rabbil alamin. Hii ni dua ya kwanza tupenda kuwapa faida, ni dua ambayo kama Mtume alimfundisha mtoto wake Fatima. Hii ni Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwatil matin wa rahim al-masakin wa arhamar rahimin. Hii ni dua Mtume alimfundisha Fatima. Na wanazuoni sema ukisoma dua hii mara tatu kisha ukiomba chochote Mungu atakupa. Isome mara ngapi? Hebu tusomeni kwa pamoja. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwatil matin wa ya rahim al-masakin wa arhamar rahimin. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwatil matin wa ya rahim al-masakin wa arhamar rahimin. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwatil matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin. Inshallah nia zetu zimepita. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi rabbil alamin.